Kwanza toka nimeanza kusikia adhabu za kamati ya masaa 72 kwa mara ya kwanza sijaiona Simba pale, au mimi nimesoma vibaya? Yaani katika adhabu zote Simba hawapo pale. Yaani nimesoma vibaya.
Chagamba anaenda kuelezea ile tukio, anakwambia ulihitaji wachezaji wa Yanga kiwakute kama kilivyowakuta wachezaji wa Azam. Chagamba ukishasema hivyo ubaya, aidha kwa kupuliziwa dawa au kwa kufanyia kitu chochote, pale ni imani za kishirikina zilitawala.
Ah, okay, alikuwa anahisi kwamba pale mmeshamwaga.
Kweli mimi nakwambia ukike huo. Yaani wewe unaenda kujisifu kwa dhambi. Huo si uchizi huo?
Ndio.
Ukiangalia Afrika, Simba kashika nafasi ya tatu kwenye klabu bora. Tanzania unataka iwe nafasi ya ngapi?
Ya kwanza, kwa sababu hakuwepo Mtanzania mwingine.
Wakati sasa we hapa ndani sisi tunaomba toba, Mwenyezi Mungu tupunguzie misala yetu. We misala unaenda kuiweka hadharani. Sasa hiyo toba unafanya ya nini?
Kama mimi
Kuna kitu sija kuonesha.
hivi tena.
We kila siku mimi nakwambiaga, alafu unanibishiaga. Sasa leo subiri nikuoneshe. Ibu mwanangu. Alafu huku mwanangu ile kama namvutia kwenye kamba hivi. Kuja kugundua ile mkono mwingine kumbe alikuwa anapiga za chini chini.
Kama ile sawa. Miraji juzi mmepigana kumbe. Mimi sikuona, nilikuwa jana asubuhi.
Chagamba naye rafiki yangu Miayuto.
Sasa ile mngepiga faini na ile.
Tumepigana, umepigana. Wamepigana, walikuwa na tuzo yao. Simba ilishika nafasi ya ngapi kwenye zile tuzo?
Kama sikosea ya tatu sijui.
Usitake kujisaulisha, ongea kwa uhakika Chagamba. Usilete mapenzi kabisa hapa.
Sikumbuki ya ngapi.
Nyosha, we mwandishi wa habari, umemsikia nani kule kafa analalamika katolewa kizulumishi? Kwa sisi hapa.
Haya, mmetolewa kwa uwezo wenu.
Kwanza.
Kwa nini?
Yaani kila mwaka matukio ni yeye tu.
Ah.
Kila mwaka matukio, alafu matukio yote anayofanya yeye ni ya usaliti.
Lakini
Kila siku hapa Simba na Yanga. Watu kila siku wanatengeneza akaunti fake za kafu hapa. Angalia akaunti fulani nipo ya kwanza. Yaani umemtoa Ahali. Kumbe la.
Na kukomesha hichi ambacho kilifanywa
Unajua Chagamba, kwa nini unajua tumestuka hii adhabu tumeiona kubwa? Kwa sababu milioni 30 tukitafuta nani alipigwa faini kwa tukio. Unavyosema vile moja kwa moja unawachafua TRA.
kwamba wao ndo wahusika wa ile tukio.
Unawachafua TRA, wakija mbele TRA.
Kwamba maana tupe uthibitisho vipi?
Hebu tupe udhibiti. Wale wakaguzi, ushanelewa? Wakaenda kujiridhisha kama Simba walitumia miayusho. Maona walikuwa na mambo yao. Lakini kwa hiyo Chagamba, mimi mwenyewe Mwenyezi Mungu angenijalia hata 500 ningewachangia Yanga. Lakini Mwenyezi Mungu hakunijalia. Yaani Chagamba ile ni aibu, unaenda kupambana na watoto wa kike afu wanakubonda sasa, si miayusho ile. Sasa bora uwapige watoto wa kike yule nani unaambia alipeleka
Alipeleka.
alipeleka mashine hiyo kama Mohamed Ali. Afu akabobi hivi. Nikasema kumbe
Karibu sana Touchline kutoka maeneo ya stesheni asubuhi mapema kabisa, na moja kati ya stori ambazo ninazo leo, jana Young Africa imepigwa adhabu ama faini ya milioni 30 na bili inaendelea kukatwa, inakatwa taratibu. Lakini mashabiki wa Simba kama kawaida yao hawajawahi kuisha skendo. Lakini usisahau ya kwamba Miraji mara moja hichi kombe kinyanyua juu kidogo. Nakubali. Kumbuka kwamba tunawezesha na wababa wa kuuzia jezi kali pamoja na t-shirt kali ambazo hata ukizifua mara 80 hazipotezi ubora wa saizi wa rangi yake. Hao wanaitwa Nyororo Fashion wanaopatikana Kariakoo mtaa wa Kongo pamoja na Uhuru pale. Waone kwa ajili ya mzigo wa rejareja pamoja na jumla, wote wanatuma mpaka mkoani. Uaminifu ndo jambo lao la kwanza kabisa. Tuko pia na Serenity Sauna wanaokupa mazoezi tiba, na hao la mazoezi tiba ni kuiongeza kinga nguvu yako ya mwili ili iweze kupambana na magonjwa ya nyemelezi, na ukumbuke hapo utapata huduma kama sauna, spa, massage pamoja na scrub. Usisahau kutoa taka mwili pamoja na kuondoa sumu mwilini ni kazi ya Serenity Sauna. Waachie wao wanaopatikana Tabata Kinyerezi hapa hapa jijini Dar es Salaam. KingBet wanakuambia beti kifalme, lakini usisahau kwamba utakapofungua akaunti yako mpya na KingBet inakupa shilingi 1000, shilingi 2000 kama kianzio cha mkeka wako wa kwanza, lakini utakapowekeza shilingi 1000 na kubashiri kwenye mpira wa kikapu ama mpira wa miguu, utaingia kwenye draw ya butua kwa buku inayokuwezesha wewe kujishindia bajaji, pikipiki, TV pamoja na friji pale. Niko na Miraji mara moja, Che Guevara Umoja wa Mataifa. Je, ameshaichangia bili ya jumba la dhahabu? Jumba la dhahabu Miraji ndani ya 10 below. Swali lakini wema kabisa.
awe alhamdulillah.
Ah, Miraji ujue jezi ikiwa kidogo hivi unaonekana mtu.
Ya unyama hapa 10 below.
Unaonekana mtu.
Ujio mpya huo.
Ujio mpya huo. Naomba niwaambie wanafamilia, kampeni ya kuchangia watoto yatima imeshafunguliwa na sasa hivi tuko nusu ya muda ambao tulikuwa tumeupanga ndani ya miezi mitatu, tumeshafika mwezi mmoja na nusu. Tuko nje ya malengo kulingana na kile ambacho Miraji alifahamisha jana, lakini wafahamisha ya kwamba nambari ya mchango pamoja na taarifa zote ni 0769 43 49 67. Jina la usajili wa namba hiyo ni Miraji Hamisi mara moja, na hiyo ni Vodacom kwa watu wanaopatikana Tanzania, walioko nje ya mipaka ya Tanzania hiyo ni M-Pesa. Lengo ni moja tu, kwenda kuwapa faraja watoto wanaoishi mazingira magumu ama watoto yatima. Lakini usisahau ya kwamba tulikubaliana wote kwa pamoja ya kwamba msimu huu tutafanya uwe bora zaidi ya msimu uliopita. Kwa hiyo tunatembea na malengo yale yale, hatujafikia hata malengo ya msimu uliopita. Kwa hiyo bado tunakihitaji kilichopo mkononi mwako, kile ambacho utakitoa kwa moyo kwa ajili ya kwenda kuwatolea watoto wanaoishi mazingira magumu pamoja na watoto yatima. Kumbuka ya kwamba kama leo hii mimi na wewe hatutomfikiria mtoto wa mwenzetu ambaye ametangulia mbele ya haki, ni nani atakayemfikiria mwanetu iwapo sisi tutakuwa tumetangulia? Hatuombei, kwa sababu hata hao ambao tunakwenda kuwatembelea pia hawakuombea watokee hivyo. Miraji, shwari lakini
Shwari shwari Chagamba. Sasa hapo sasa mimi ndo naomba ruksa na mimi nikazie.
Sawa, kazi ya
Swala la mchango Chagamba, wewe unatakiwa ndo uanze.
Sawa.
Afu mimi Namalizia.
umalizie. Ndio.
Chagamba, tumeanza mapema. Ni kweli Mwenyezi Mungu akatufanyia wepesi. Umeona muda ni bado, lakini Chagamba muda vile vile ushasogea. Mpaka sasa tuna mwezi mmoja na takriban na siku 20. Tumebakisha siku chache sana, lakini bado tupo chini sana kwenye malengo yetu.
Ndio.
Tunakubali ngoma ngumu hiyo Chagamba ipingiki.
Kila mmoja anafahamu.
Lakini tumwombe Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi, jambo letu liwe kubwa zaidi Hilo ndo lengo letu.
ya msimu uliopita.
Na kingine Chagamba, tunachokipeleka sisi ni kidogo sana, sio kikubwa kumaliza shida za ndugu zetu.
Ndio.
Hapana. Umeona wale shida zao kila siku zipo. Umeona na mahitaji yao kila siku yapo. Kwa hiyo sisi tunapeleka kile Mwenyezi Mungu alichotujalia. Atufanyie wepesi kwenye mambo yetu, atulindie familia zetu, atujalie mwisho mwema, kwa sababu kile tunachokipeleka tunakipeleka na dua. Ushanielewa Chagamba? Kwa hiyo tujitahidi kwa sababu namba za simu ushataja. Inshallah Mwenyezi Mungu atatufanyia wepesi.
Na nitaziweka hapo chini. Miraji, kwa mara ya kwanza toka nimeanza kusikia adhabu za kamati ya masaa 72, kwa mara ya kwanza sijaiona Simba pale, au mimi nimesoma vibaya? Yaani katika adhabu zote Simba hawapo pale. Yaani nimesoma vibaya. Wewe umeona?
Nimeona.
Ya Simba umeiona?
Hatupo.
Kwa mara ya kwanza.
Si ndio maana milio imekuwa mingi.
Kwa mara ya kwanza.
Ndio maana milio imekuwa mingi.
Yaani
Wewe unafikiri Chagamba? Wewe unafikiri Yanga wana shida na milioni 30?
Hiyo shida hawana.
Milio imekuwa mingi kwa nini sisi?
Kama mbona dogo hayupo?
Unajua bwana Chagamba? Subiri nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Mimi wala sikushangaa kuona Yanga wanalichangia chama lao.
Walikuwa washajiandaa kwanza,
mashabiki, wanachama, ushanielewa? Ni kitu ambacho hata sisi wenyewe tunafanyaga. Umeona? Kwa hiyo sio kitu ambacho cha kushangaa. Wewe unaoshangaa ndio utaonekana mshamba.
Unashangaaje jambo kama hilo?
Na wewe unaoshangaa tutakuuliza ni mshabiki wa Simba? Ukisema wa Simba kaa pembeni. Wewe ukisema wa Mtibwa una hoja, tutakusikiliza. Umeona? Ukisema Kagera Sugar una hoja, tutakusikiliza. Lakini ukisema wa Simba sio mara ya kwanza sisi wenyewe kuchangia vitu kama hivi. Ila Chagamba, tunatakiwa kuna kitu kimoja tukumbushane.
ndio Sawa.
Swala la kuchangia Yanga mimi mwenyewe na support unalichangia chama lao, umeona adhabu ishatoka.
Lakini jumba adhabu.
Kitu ambacho mimi kinachonishangaza kuona baadhi ya wachambuzi wanaenda kutetea kwa kitu kilichofanyika pale Meja. Ushanielewa?
Ndio.
Watu wanakwambia ile adhabu iliyotoka ni kubwa milioni 30. Chagamba, milioni 30 ni kubwa kwa adhabu kwa kitendo kilichofanyika pale. Ni kweli milioni 30?
Mimi binafsi sikutarajia
Chagamba, kwa kitendo kilichofanyika pale, mimi naona milioni 30 watu kama ndio wamepunguza makali. Na mimi nahisi inawezekana kuna maelezo, kwa sababu Chagamba lile tukio wewe utasema dogo, kwa sababu sisi mahaba yametujaa sana kwenye vyetu kuliko ule uhalisia, kwa sababu kitu tunakiona alafu baadaye tunakataa, kitu tunakiona alafu baadaye tunasema sio sawa.
shabiki mwingi
Inafika hatua tunakwenda mbali zaidi, tunaenda kutolea mifano kwa hili tukio la juzi la Azam. Umeona? Unamkuta mchambuzi, ushanielewa, yupo studio au yupo nje ya studio, anapewa mic ya Chagamba, anaenda kuelezea lile tukio, anakwambia ulihitaji wachezaji wa Yanga kiwakute kama kilivyowakuta wachezaji wa Azam. Chagamba, ukishasema hivyo maana yake wewe una ushahidi kama wachezaji wa Azam walifanyiwa tukio kwenye vyumba vya kubadilishia nguo.
Yaani wewe unathibitisha.
Wewe unathibitisha. Sijui unaelewa? Kwa sababu lile tukio, si ndio sisi tumekuja kupewa baada ya Azam kuja Dar es Salaam. Ushanielewa?
Wameshafika.
Hey!
Na kama ile tukio limefanyika kwenye vyumba, Chagamba, ripoti tungeipata kule kule, aidha kwa madaktari wa Azam au wasimamizi wa mchezo.
Kwamba jamani
Umeona? Lakini mtu anaenda kulitolea mfano tukio ambalo yeye mwenyewe ushahidi hana. Lakini jinsi anavyoliongelea unaweza akasema ushahidi anao. Kwa sababu unavyosema vile moja kwa moja unawachafua TRA.
Kwamba wao ndo wahusika wa hili tukio.
Unawachafua TRA, wakija mbele TRA.
Kwamba maana tupe uthibitisho vipi?
Hebu tupe uthibitisho. Mbona umeongea 1 2 3? Ushanielewa? Hivi vyumba wakaguzi walikuwepo, wakaguzi hajaleta ripoti, wewe uliotoa ripoti ni nani? Ushanielewa?
Hata Arusha ukuwepo labda.
Hata Arusha ukuwepo. Chagamba, sisi tunazunguruka sehemu nyingi. Ushanielewa? Tunazunguruka sehemu nyingi.
Sehemu nyingi.
Huwezi jua sehemu ambazo mimi nilizozunguruka nimekutana na nini. Yaani kwa sababu nimekaa na Chagamba, tatizo limenitokea na Chagamba ndo kanifanyia Chagamba.
Kwa maana yake ni kwamba Miraji unachokizungumza wewe.
Sasa unamkuta mchambuzi anakwambia hivi, Yanga si ndio wamepigwa faini ya milioni 30, si ndio? Lakini unaona kwa nini mbona hamkujiridhisha? Kwa nini Yanga amempiga faini ya milioni 30 na kwa nini kakataa kuingia vyumbani? Chagamba, mimi nakutolea mfano mmoja.
Sawa.
Simba tumecheza na Yanga raundi ya kwanza Zanzibar.
Ndio.
Shansoma ligi ya NBC. Ile mechi nje ya uwanja ilikuwa ina mambo mengi sana.
Mengi mno. Siku tatu kabla ya mchezo wenyewe.
Ushanielewa? Siku ya gemu Simba tumewasili pale Amani. Unajua Chagamba, hata Ulaya unavyoona wachezaji wanavyoshuka kwenye basi moja kwa moja waingii vyumbani. Kuna watu wanatangulia kwenda kuhakikisha kama vyumba vipo salama. Yaani sio Afrika, hata Ulaya. Ushanielewa?
Ndio.
Wale watu wanavyokwenda wanavyoona vitu tofauti, kabla wachezaji hawajaingia wanawaita wasimamizi wa mchezo. Jamani, sisi vyumba vyetu mbona vina moja vina mbili? Hebu jiridhisheni na nyinyi salama salama. Na wao wanajiridhisha tena salama, ndio wanaruhusu wachezaji waingie. Kipindi ambacho sisi tumefika Amani, wakaguzi wa mchezo na baadhi ya viongozi wa Simba, wale watu ambao wanaenda kuthibitisha vyumba waliingia vyumbani. Kuingia vyumbani Chagamba, tukaja kuletewa vitu ambavyo sisi wenyewe tukashangaa. Ushanielewa? Jamani, haya matundu sisi jana tukiyaona, imekuwaje leo?
Imekuwaje leo?
Ushasoma? Watu wakaona hapa tukianza kutoa maelezo hapa tutabishana. Kwa hiyo nyinyi mnasemaje? Sisi tuna mashaka na hiki chumba. Hawakusema hiki chumba kama kimepuliziwa dawa, hawakusema hiki chumba kama kimefanywa ubaya. Ila yale matundu watu walikuwa na mashaka nayo.
Yanawatia mashaka watu. Jana hakuwepo.
Watu wakasema nyinyi mnasemaje? Sisi hatuingii huku. Hamuingii huku. Basi tunaomba mueneo hili hili. Lakini sio mtoke nje. Simba akatafuta eneo lao wanalijua wao mule mule ndani. Ushanielewa? Mechi ikapigwa. Baada ya mechi kuisha, wale wakaguzi, ushanielewa, wakaenda kujiridhisha kama Simba walitumia miayusho. Maona walikuwa na mambo yao, wakaleta miayusho wale matundu kumbe ya kamera, na tukapata ufafanuzi.
Ndio.
Adhabu haikutoka, ilitoka.
Ilitoka.
Baadhi ya viongozi wa Simba na chama lenyewe Simba likaadhibiwa kutokuingia vyumbani.
Ndio.
Lakini tulionyeshwa sababu. Yanga wana madaktari, ule mchezo una wasimamizi. Chagamba, tunatakiwa sisi tujiridhishe. Wale wasimamizi mona na madaktari wa Yanga au viongozi wa Yanga wafike vyumbani, jamani, ya harufu sio kama alivyojithibitishia Simba na tukatafuta sababu.
Wathibitishe kilichomo ndani.
Lakini Chagamba iko kitu hakuna. Wewe unasemaje? Ulitaka wachezaji wa Yanga liwakute tukio kama walivyowakuta wachezaji wa Azam. Kwa hiyo unathibitisha kama wachezaji wa Azam walifanyiwa hilo tukio katika vyumba vya kubadilishia nguo.
Ndio maana yake.
Maana yake tunatuletea ushahidi. Sasa kama tuletea ushahidi, kwa nini tusianze na huyu? Kumbe anajua mengi.
Kwamba huyu anayesema ya kwamba ulitaka kiwakute kama kina fulani.
Sasa iko kitu mimi Chagamba ndo kinachoniuzi. Hawa wachambuzi kwa nini wanapenda kutetea kitu ambacho sisi tunakiona hiki sio kweli?
Kwani
Yanga kulipa milioni 30 wanachama, mashabiki ni sawa. Ni chama lao, kwa sababu kila kitendo kilichofanyika pale wameridhia.
makubaliano yao pia ni cha wote.
Cha wote. Umeona? Na hata kama sio cha wote. Umeona? Wanavyopanga mambo yao Chagamba, hayo ni mambo yao. Lakini kwenye yale mambo hata sisi yanatuhusu kwa afya mpira wetu. Chagamba, lazima tuongee ukweli. Tusipende kubalance story kama vile tuna act movie. Adui lazima afie kwenye bahari.
Kwamba lazima vile habari.
Adui hii movie lazima afie kwenye bahari. Tunakosea Chagamba. Tunatakiwa twende kwenye uhalisia. Yanga wameshindwa kuingia vyumbani, si ndio? Wameenda kujithibitishia kwa kipi? Wakaguzi wa mchezo kweli walikagua vyumba vya Yanga vipo salama? Wasimamizi wa Yanga walienda kujiridhisha kweli vyumba vipo salama? Hayo ndio maswali waandishi wa habari wanatakiwa tuletee.
Kwa hiyo Miraji, hapa nimeanza kukuelewa hivi. Wewe haukatai adhabu, ila unachokikataa ni kwa nini watu wanauliza kwamba wangeenda kufuatwa Yanga wakaulizwe kwa nini hamkuingia. Kwa hiyo wakati kabla ya hivyo Hawa wasimamizi wa Young African na wale maofisa wangetangulia kwanza kusema jamani, hapa mbona kama tuna mashaka napo.
Chagamba, umeona ile mechi?
Ndio.
Ile mechi ukiiangalia vizuri, yaani ukiiangalia vizuri na unavyoijua ligi yetu, Yanga alikataa kuingia vyumbani, sio mona kwa kuhisi labda vyumba vimefanywa ubaya, aidha kwa kupuliziwa dawa au kwa kufanywa kitu chochote. Pale ni imani za kishirikina zilitawala.
Okay, alikuwa anahisi kwamba pale mmeshamwaga usembe.
Sijui unanielewa? Pale imani za kishirikina zilitawala kwa sababu mifano mingi ipo kwa hawa Yanga. Tunacheza nao dabi pale Benjamin Mkapa. Yanga Jonas Mkude. Yanga wamekuja, baada ya kuja wanataka kuingia vyumbani, wale wakaguzi wao wakajiridhisha vyumba havipo sawa. Umeona? Na wale wakaguzi wa mchezo wakaenda kujiridhisha ni kweli kuna harufu ambayo hawaielewi.
Haieleweki.
Wale wenyewe wakaguzi wakawachagulia Yanga eneo safi kabisa, kaeni hapa. Na Yanga wakatupasua pale Benjamin Mkapa. Walitupasua. Ushaelewa? Walitufunga pale. Sasa we Chagamba, umeona? Sisi tuna uthibitisho gani wa kujiridhisha, si ndio? Kama Yanga alikataa kuingia vyumbani, si ndio? Aidha kwa wakaguzi wa mchezo au kwa madaktari wa Yanga, vile vyumba vilifanywa ubaya ubwela. Chagamba, hivyo vitu ndio wanatakiwa wachambuzi wetu waongee, wasimame.
Lakini Miraji,
Sasa leo hii mchambuzi anakwambia milioni 30 kubwa, milioni 30 kubwa kwa tukio alofanya Yanga ni dogo. Mi Chagamba kitu hiko kiukweli, mi Chagamba bwana, mi unitukane usinitukane, hapana, mi siwezi kupepesa macho.
kwamba
Yaani sio Yanga, yaani ushamba ule hata kama angeufanya Simba, sio Yanga.
lakini Miraji, tu mimi nikuulize kitu kwa
Alafu tambua Chagamba ni mchezo namba 1 ujue, sio ligi yetu, kwenye ukanda wetu.
kwenye ligi yetu. Lakini Miraji, hem tuulizane kitu kimoja. Tukio ambalo amelifanya Yanga na adhabu ambayo imetolewa, unahisi hii adhabu inaendana na kukomesha hichi ambacho kilifanywa?
Unajua Chagamba, kwa nini unajua tumestuka hii adhabu tumeiona kubwa? Kwa sababu milioni 30 tukitafuta nani alipigwa faini kwa tukio tu milioni 30, unaweza usipate kwa hapa ligi yetu ndani.
Labda kwa kulimbikiza matukio mengi.
Kwa tukio moja unaweza usipate ukakuta tukio ni moja tu la Yanga. Lakini Chagamba kiukweli kafu tukio lile unaweza hata ukafungiwa. Yaani acha pesa. Acha pesa. Unaweza hata ukafungiwa. Mfano mdogo na kutolea. Tunacheza na timu moja kutoka Algeria, Simba pale. Umeona Benjamin Mkapa. Unakumbuka ile tukio lililotokea la mashabiki kupigana?
Faction wale
Ehe, ukiangalia ile tukio wale mashabiki ndo walianza ugomvi kuwachokoza mashabiki wa Simba, lakini sisi kitendo cha kulipiza.
pale pale.
We, angalia adhabu iliyotoka. Angalia ule mlima wa pesa, alafu angalia michezo tuliofungiwa. Hao ndo kafu. Kwetu sisi hela tunaiona nyingi kwa sababu naweza kusema ndo mara ya kwanza toka ligi ianzishwe. Ushasoma tukio moja, tukio moja kuja milioni 30.
Tukio kama lile ama kwenye kizazi chetu sisi kuliona ile.
Ushanielewa? Lakini watu hawaangalii kosa, watu wanaangalia adhabu.
Pesa ile faini.
Watu wanaangalia adhabu, hawaangalii kosa. Ukija kukagua kosa Chagamba, ile zaidi ya aibu. Mimi ningejiridhisha, umeona, madaktari wa Yanga au wakaguzi wa Yanga au wakaguzi wa ule mchezo, umeona, wangeenda kuvitilia mashaka vyumba ambavyo Yanga wanatakiwa waingie. Kama hapana, hivi vyumba hapana. Yeye wamefika eneo la tukio na watu wanasema hapana, kama vile sisi tulivyofika pale Amani. Alafu Yanga wangetafuta njia mbadala. Mimi Chagamba hapo wala Yanga ningekuwa siwadai. Lakini Chagamba iko kitu sidhani kama kilifanyika. Na kama kingefanyika, Chagamba, kama tuliweza kuoneshwa picha za kwenye matenti baada ya mechi kuisha, tusingeoneshwa picha za kwenye vyumba.
Kwamba kuonyesha kile ambacho wanakihofia.
Kilitokea. Kwa sababu picha za kwenye matenti tulioneshwa baada ya mechi kuisha.
We. Ndio.
Ndio tukajua kumbe kiongozi fulani alikuwepo, kumbe ndio alikuwepo mbele ya msafara. Shanaelewa? Kwa hiyo hata Yanga wangefika kwenye vyumba, si ndio?
Kungekuwa kuna shida kwenye vile vyumba, malalamiko yangeanza pale pale.
Picha tungeoneshwa. Ya, tungeoneshwa. Kwa hiyo kiukweli Chagamba, Yanga kulichangia chama lao wala sio shamba, wana haki. Kwa sababu hata sisi tunafanya na kuichangia klabu yako kwa kitu ambacho wewe mwenyewe umeridhia ni safi, kwa sababu yeye ni 100% mashabiki wa Yanga wameridhia kitu kilichotokea.
Ndio. Walikubaliana kile kitu.
Lakini ukija kwenye afya ya soka letu, sio Yanga tu, hata Simba wangefanya ile tukio halina afya, ila kwenye kitendo cha kujithibitishia kama sio poa, Chagamba mimi ningeelewa.
Ilikuwa halina afya.
Alafu unaposema haya matukio umeona yanatokea, alafu Azam ashafanyiwa, kwa nini haya waandishi wa habari hawakai studio kupiga kelele hivi vitu vifanyiwe uchunguzi? Kwa nini wanapiga kelele kwenye kutetea? Wewe jiulize, kwa nini hawapushi? Kwa sababu hivi vitu Chagamba wanatakiwa waandishi wa habari ndio wapushi, wawaite hao viongozi wa bodi ya ligi, viongozi wa TFF. Kwa nini haya matukio yanajitokeza alafu nyinyi hamchukulia hatua afu hamfanyii uchunguzi?
Linazidi kuwa jambo kubwa.
Wanawaita studio wanawabana, lakini nenda kaangalia wachambuzi walivyogawanyika.
Wachambuzi wamegawanyika kwenye adhabu tu. Hii nyingi. Wao walitaka wachezaji wawe kama wachezaji wa Azam. Kwa hiyo wachezaji wa Azam walifanya ubaya ubwela kwenye vyumba.
Sawa Miraji.
Chagamba, yani ukihitaji ushahidi, huyo ndo mtu wa kwanza kuanza naye.
Kwa matokeo mbebe huyo. Mwambie bwana mtu uthibitisho hapo.
Hebu tutolee uthibitisho. Kwa sababu tukio la Azam ujue ndo lilifuata.
Ndio.
Manake ya Yanga ndo lilianza. Sasa kama ya Yanga lilianza, kumbe alikuwa analijua, ndio maana hata la Azam hakulishangaa. Sasa huyu anajua mengi.
Anza na huyu.
Anza una huyu.
Sawa Miraji, nitaka nikuulize hivi toka Ally Kamwe alivyosema kwamba kuna kijana amempa siku 3 bado?
Ah, Chagamba bwana wewe.
Nilikuwa nauliza tu bado.
Wewe Chagamba wewe. Ah, wewe.
Bado. Bado.
Chagamba bado leo ndo siku ya kwanza. Mambo anakula kidali tu.
Sawa.
Anakula Mambo anakula kidali.
kidali. Juzi bwana Miraji, Fountain Gate dhidi ya KMC. Henry amepiga goli la msimu. Yaani ukiachana na ile la dabi, nafikiri goli ni la pili kwa ubora. Umeliona lakini goli lenyewe?
Ah, nimeliona. Ah, usiseme la pili Chagamba. Useme la pili Chagamba. Unasemaje la pili Chagamba? Wakati juzi hapa Mwamba Lusaka the Brazilian kafanya mambo mengine. Na sasa hivi tumewastopisha FIFA na Kafu.
Basi sawa.
Tusubiri ligi iishe afu ndo tutachagulia goli gani.
Kuna mengine atakuja.
Atafunga mengi. Kwa sababu kaniambia mara moja ataka nipige tena Spider-Man. Umeona, afu atakwenda kupiga tena Air Jordan. Mwenyewe Mwamba Lusaka.
Na Scorpion kick.
Anataka kuniambia. Sasa Chagamba, sasa kwa nini useme hilo ndo kali?
Sasa mbona unaondoka?
Wewe umeayusha.
Ah, wewe ndo shida yako. Miraji, hemu
Kasema kijiko kashapiga.
Ndio.
Sijui unaelewa? Unajua Chagamba, subiri nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Unajua kwa nini goli la Chama limekuwa kali sana?
Lipi hilo? La juzi au la dabi?
Lile la dabi.
Ah, sijajua.
Chagamba, lile goli je, ukilikagua vizuri lina vitu vingi sana.
Kuna kipya tena?
Kipindi ambacho Chama anampa mpira Mpanzu, si ndio? Chama kipindi ambacho anatafuta nafasi, unajua Chama alikuwa anarudi goli aliangalia.
Ndio alikuwa anarudi
Yani manake goli alikuwa alioni, lakini kwa utaalamu wake goli kashaliona. Unajua Chagamba tofauti na acrobatic ya hivi. Acrobatic ya hivi mpira kipindi ambacho unakuja, unajua engo unaziona Engo unajua unaziona Mpaka mpira unafika hapa unajua ndio unageuka.
Unakuwa unaangalia hapa goli hili hapa hili.
Chama kabla hajapewa pasi na Mpanzu, ye tayari goli kashalipa kisogo.
Liko nyuma yake.
Ushanielewa? Alafu sasa alivyoruka alivyosimama juu zile sekunde 17 ndio ilikuwa balaa. Sijui unanielewa?
Kwamba alinogesha liara.
Sasa juzi kapiga kijiko, si ndio? Sasa anakwambia mara moja bado Spider-Man sijapiga.
Bado Scorpion kick.
Yaani Spider-Man si unajua anatoa ile buibui wake ule. Yaani kuna goli ataruka miguu yote itasimama juu hivi. Yaani kama anaruka kwenye bahari.
Sawa sawa sawa.
We pale Zanzibar pale unahitaji ule mtindo.
Mikachu.
Anakwambia kuna goli atakupiga mikachu.
Forodhani.
Forodhani, mikachu ndio kama ndo tandabui katoa ile buibui wake ule. Umeona kuna Spider-Man atapiga, Scorpion atapiga.
Utasababisha wote waondoke, utasababisha hapa wote waondoke.
Kwa hiyo tumewastopisha FIFA na Kafu. Tusubiri ligi iishe, alafu ndio tutachagulia goli bora lile.
Sawa, mimi nataka tuzungumze goli la Henry. Isambuzi kaliposti mara 54 toka juzi.
Ndugu yangu namuombea sana asishuke daraja.
Lile goli. Mbuzi.
Namuombea sana.
Ameniambia ashuki. Kaniambia ashuki.
Asijiamini sana. Asijiamini sana.
Miraji, umeona ile funga?
Wapiga hilo za mipango.
Umeona ile funga shatwende lakini ile?
Nimeiona bwa mdogo kapiga goli zuri sana. Kapiga goli zuri sana. Unajua Chagamba unashindwa kuelewa. Bwa mdogo kapiga goli kali. Kawafunga nani? Unajua lile goli la Chama unajua lina mambo mengi. Kawafunga nani?
Yaani kuna watu hawajaliona goli la Henry sasa.
Unashindwa kuliona kwa sababu timu yenyewe aliyoifunga.
Kwa ile goli umelionaje?
Goli kali. Mimi sinaangalia mpaka wa chini. Mimi naangalia je mpaka wa chini. Goli kali.
Na hasa ukizingatia hata mazingira yenyewe ya matokeo.
Sijui unanielewa. Na ile mechi yenyewe ilikuwa kali kwa sababu weka niweke, weka niweke, hatua mwisho nimezima kabisa.
Yaani KMC kama walikuwa hawataki
Mechi yenyewe ilikuwa ni kali, lakini Chagamba nani umemfunga? Unajua Chagamba hapa kuna matukio mengi sana yanatokea, ndio maana unakuta mpaka mambo yale sisi tunasahau kuyafuatilia. Mfano mdogo mimi nakutolea. Umeona baada ya goli la Chama, juzi kati hapa zimetoka tuzo za nini?
za BMT.
Umeona vurugu? Umeona vurugu iliyotokea kuhusu zile tuzo. Kwa nini Yanga kupewa ile tuzo?
Nafaka kapewa Simba.
Chagamba mimi nakwambia ukweli. Kwangu mimi chaguo namba moja. Umeona? Za kwenye tuzo kama zile. Kigezo cha kwanza mimi nitatumia kwenye kimataifa. Mimi hiyo binafsi yangu mimi. Niulize kwa nini utatumia kigezo cha kimataifa?
Kwa nini?
Kimataifa ndo tunajua mbivu na mbichi.
Ndio.
Huyu mchezaji, huyu sio mchezaji kimataifa. Timu lao bovu au timu lao zuri kimataifa. Lakini Chagamba ligi ya ndani tunajua, ndio maana kuna baadhi ya matukio yanatokea alafu mahaba yanatuzidi. Wewe umemsikia nani kule Kafu analalamika katolewa kizulumishi? Kwa sisi hapa.
Haya, mmetolewa kwa uwezo wenu.
Kwa sisi. Si ndio?
Kwa uwezo wenu.
Wewe kama unasema umetolewa kizulumishi, wekeza. Kafu akujue mara moja kaika bilioni 90 msimu huu, afu uone. Yaani uchukue kombe kwa bilioni zako 10. Afu huyo mwekezaji wa Kafu msimu ujao ataweka bei gani?
Afu unajua kabisa mpira biashara.
Kwa hiyo hata kama ukitolewa kizulumishi, hujatolewa kizulumishi, bajeti yako ndogo.
Weka hela. Weka hela.
Angalia wale wanamume ambao wanaingia nusu finali. Niletee hata mmoja mwenye bajeti ya milioni 25 pale, bilioni 25, niletee hata huyu mmoja.
Mmoja.
Ushanielewa? Wewe wekeza pesa afu uone.
Lakini sasa
Sasa Chagamba, zile tuzo baada ya kutoka Simba kapewa kwa kigezo cha kufanya vizuri kimataifa, kelele zimekuwa nyingi, si ndio?
Kimataifa vipi?
Simba sikacheza finali.
Haya, msimu uliopita.
Kwani zile tuzo zafikiza mwaka gani? Acha kujisaulisha we. Ile 24 25 Simba si ndo kacheza finali shirikisho, si ndio? Ndo kapewa kwa kigezo hiko Yanga, lakini kafanya vizuri ndani, si ndio? Lakini Chagamba hapa ndani sisi tunajua mawagawaga mengi. Mimi hapa binafsi yangu zile tuzo mimi natoa hivyo kwa kigezo cha kimataifa. Na mfano mdogo mimi nakutolea.
Sawa.
Kipindi ambacho Simba anacheza fainali, Kafu walikuwa na tuzo zao, kwenye klabu bora walikuwa na tuzo yao. Simba ilishika nafasi ya ngapi kwenye zile tuzo?
Kama sikosea ya tatu.
Usitake kujisaulisha, ongea kwa uhakika Chagamba. Usilete mapenzi kabisa hapa.
Sikumbuki
Nyosha, wewe mwandishi wa habari, kumbukumbu zile unatakiwa uwe nazo.
Sikumbuki.
Usiseme ukumbuki. Simba alikuwa nafasi ya tatu. Sasa kama Simba Afrika anashika nafasi ya tatu, Tanzania anashika nafasi ya ngapi?
Ya kwanza. Kwa sababu hakuwepo Mtanzania mwingine.
Chagamba, hivyo ndio vitu wachambuzi wanatakiwa tuletee. Lakini angalia wanavyogawanyika. Angalia wanavyogawanyika Chagamba. Yaani kama maji umeweka mafuta. Huku mafuta huku maji, watu wanatetea ugali wao. Kwa kigezo gani? Kwa hiyo Kafu alitumia kigezo gani?
Kwa hiyo hichi kigezo ni cha kimataifa.
Ile tuzo ishakwambia kimataifa na ndani. Si ndio? Kimataifa na ndani. Chagamba wewe mtemi huko hapa nyumbani, Chagamba una mpinzani. Simba hapa nyumbani ana ugeni na kipi? Yanga hapa ndani ana ugeni na kipi? Sisi wageni kule. Sasa ile hatua tunaofika kule kufanya vizuri, Chagamba mtu anastahili kupewa. Shanaelewa?
Ndio.
Ukiangalia Afrika, Simba kashika nafasi ya tatu kwenye klabu bora. Tanzania unataka iwe nafasi ya ngapi?
Ya kwanza, kwa sababu hakuwepo Mtanzania mwingine.
Wewe hapa ndani. Hapa ndani. Hapa ndani ukitaka hiyo tuzo isihusishwe kimataifa. Kama hapa ndani tunatafuta klabu bora ya ndani, kama angepewa Simba mimi ningesema huu mchongo.
Watu wanawapaka mafuta kwa mgongo.
Kwa hapa ndani ule mzigo angepewa Simba, kweli mimi ningekataa.
Kumbe kigezo
Lakini kuna vipengele viwili, ndani na nje. Wewe unachagua wapi?
Nje ni wewe, ndani.
Wewe unachagua wapi Chagamba? Chagamba hapa tunagombania na nafasi kila siku hapa Simba na Yanga. Watu kila siku wanatengeneza akaunti fake za Kafu hapa. Angalia akaunti fulani nipo ya kwanza. Yaani umemtoa Ahali. Kumbe la. Wewe upo ya 10. Kumbe unaumia. Si ndio? Sasa kama unajua kule kuna raha, si ndio? Sasa kwa nini hutaki kutumia kigezo cha kule? Chagamba zile tuzo kikweli. Kama kina kipengele cha nje, huyu kacheza robo finali, huyu kaisha makundi wa robo finali apewe ile tuzo. Kule patamu.
Kule patamu.
Kule patamu Chagamba, mimi nakwambia. Hivyo Chagamba lile goli la Chama alowafunga Yanga, angepiga robo finali labda tunacheza pale labda na Mamelodi Sundowns. Anapiga goli kama lile ingekuwaje?
Ingekuwa balaa ile. Kwanza dunia ingejua hapa.
Ingekuwaje Chagamba? Ingekuwaje? Pape Ousmane Sakho kapiga tu hapo shirikisho. Imekuwaje?
Goli bora.
Wewe unafikiri Kafu kwenye tuzo zao na mawagawaga.
Hawavai miwani.
Watu waache mambo yao bwana. Sasa wachambuzi wanaanza kubalance story. Kuna vitu vingine nyosha. Simba kastahili kwa sababu kule patamu. Simba kashika nafasi ya ngapi kwenye tuzo klabu bora Afrika? Kashika ya tatu. Sasa ya tatu hapa kwetu litaka shike ya ngapi?
Wakati kule hakuna Mtanzania mwingine zaidi ya Simba.
Na kwenye hesabu ya Yanga nyosha. Wao wanavyofikiri haya Kafu wangekuwa nasimamia ule mchezo, Yanga angeadhibiwa kiasi gani cha pesa? Hela ndogo Yanga angeambiwa milioni 300.
Hiyo ndo ndogo.
Ndogo angeambiwa 300.
Sawa Miraji kijana.
Lakini Chagamba watu wana balance tu story. Lakini kwa hiyo Chagamba mimi mwenyewe Mwenyezi Mungu angenijalia hata 500 ningewachangia Yanga. Lakini Mwenyezi Mungu hakunijalia. Hakunijalia. Kwenye kuchangia, hata kama mimi ningepata ningewachangia. Si jirani. Si jirani yangu.
Wewe ukawachangie.
Si jirani.
Kwenye ile bili.
Sasa Chagamba jirani yangu, mtani wangu.
Sawa. Changia basi sasa hivi.
Sina hiyo hela. Sijui unanielewa?
Kuna mtu anacheka kule.
Sina hiyo hela. Ila ningewachangia. Ila kwa kitendo alichokifanya tusitetee.
Sawa. Miraji juzi mmepigana kumbe. Mimi sikuona, nilikuona jana asubuhi.
Chagamba na rafiki yangu Mia Yuto.
Sasa ile Ningepiga faini na ile.
Tumepigana, umepigana. Wamepigana sema bwana. Rekebisha sentence yako.
Kijana alivyoziona ngoma zote mbili.
Chagamba, unajua Chagamba kuna kipindi. Kuna kipindi we mwenyewe unatakiwa ujiulize na nafsi yako. Mimi nimetoka wapi? Naelekea wapi?
Shanaelewa? Sasa ukimwangalia ndugu yangu Dr. Mo, kuna baadhi ya matukio Chagamba sidhani kama anajiuliza.
Kwa nini?
Yaani kila mwaka matukio ni yeye tu. Kila mwaka matukio, alafu matukio yote anayofanya yeye ni ya usaliti.
Lakini ulisemaga kwamba ulisema star ndo anatakiwa aishi hivyo.
Chagamba Hujanielewa. Ustaa wa mziki.
Star wa mziki.
Ustaa wa mziki kwa tukio alilofanya Dr. Mo sasa hivi duniani akiachia goma tulimeenda.
Inaondoka.
Ushanielewa?
Kweli.
Lakini Chagamba, ustaa wa mpira au ushabiki wa mpira unaofuatiliwa ile miayusho. Alafu sitoshe unatakiwa ujijue ni mwanamume, mwanamume unakaba, unakolomelo. Sio unakamata maiki ya Chagamba, mimi mtu fulani nimepiga. Huo ukike. Kweli mimi nakwambia ukike huo. Yaani wewe unaenda kujisifu kwa dhambi. Huo si uchizi huo? Yaani wewe, sisi tunaomba toba Mwenyezi Mungu tupunguzie misala yetu, wewe misala unaenda kuiweka hadharani. Sasa hiyo toba unafanya ya nini?
Kama mimi. Lakini
Miayusho kweli Chagamba, wanamume hatupe vile, mimi nakwambia. Kweli wanamume hatupo vile, ule ukike ushamba ule. Mwanamume hawezi kwenda kujisifu vitu kama vile. Mimi katika vitu Chagamba mimi siwezi kujisifu. Mimi hata nikiwa na mahela vipi, siwezi kukamata maiki yako nikakwambia mimi tajiri. Muda wangu vitu vyangu vyenye vitaongea. Sio nikamate maiki yako, wewe mimi na bilioni 1 wewe. Angalia gari naoendesha.
Hiyo hela bahati mbaya.
Mwenyezi Mungu aniepushe na iko kitu.
Hiyo itakuwa hela ya bahati mbaya.
Hata kama sio ya bahati mbaya. Mwenyezi Mungu, kwa sababu siwezi kuthibitisha moja kwa moja kwa sababu sina.
Yaani imetokea bahati mbaya hiyo.
Naweza nikawa nacho afu nikawa mshamba zaidi. Ila namuomba Mwenyezi Mungu akinipa hiyo tabia niiache. Ila muda utaongea. Yaani wewe mwenyewe utasema umeona yule jamaa anakataa hana hela kile chake. Nyinyi wenyewe ndio mtaongea.
Si vile unavyo.
Lakini Chagamba unaenda kuthibitisha mazambi kwenye maiki ya Chagamba, unaenda kuthibitisha utajiri wako kwenye maiki ya Chagamba. Mimi Chagamba kwa kweli siwezi.
Yaani sasa hivi mnavuana nguo.
Mimi siwezi Chagamba. Kweli mimi Chagamba.
Mnavuana nguo.
Yaani Chagamba ile ni aibu, unaenda kupambana na watoto wa kike afu wanakubonda sasa, si miayusho ile. Sasa bora uwapige watoto wa kike yule nani unaambia alipeleka
Alipeleka.
Alipeleka mashine hiyo kama Mohamed Ali. Afu akabobi hivi. Nikasema kumbe yaliyomo yamo. Sababu alipeleka mashine afu nasikia ta afu ilikubali kabisa. Alafu alipopiga ile mashine afu akabobi hivi.
Yaani kama ukirudisha unipate.
Akalatafuta hapa. Sasa ile si aibu ile mwanangu ile. Ile aibu mwanangu. Alafu huku mwanangu K ile kama namvutia kwenye kamba hivi. Kuja kugundua ile mkono mwingine kumbe alikuwa anapiga za chini chini.
Kama ile nyingine ilikuwa inataki mdogo mdogo.
Chagamba, mimi Mwenyezi Mungu aniepushe sana kwa sababu mimi nawaheshimu sana. Naheshimu sana wale madada. Nawaheshimu, mchango wao ni mkubwa sana, wanapambana, wanajitolea.
Sasa ukiangalia watoto wa kike,
Kwa sababu kama ukimwangalia K anapambana sana na mwenyewe anakubali kabisa. Brand ya Simba imemweka sehemu pazuri sana kwenye biashara zake.
jeshi la mtu mmoja.
Na hata ukimwangalia Agi, umeona alikuwa anauza jezi na sasa hivi anafanya biashara zake zingine. Baby Mary anasafiri na Simba, anauza jezi.
Jezi.
Kwa hiyo nawaheshimu sana kwenye mapambano yao. Kwa hiyo hata wakikukosea, cha kwanza kwanza linda kwanza brand yake. Cha pili, wapo watu ambao umeona wale wanawasikiliza, kama wamekukwaza wafate, jamani, sio poa, sisi wote tunajenga nyumba moja. Lakini mimi Baby Mary au Agi, umeona au K wananikosea. Umeona, kwani mimi nimewafanya nini? Wananifanyia moja mbili tatu, lakini mimi siwezi kwenda kushtaki kwenye maiki. Siwezi Chagamba. Kweli mimi nakwambia. Chagamba mimi kwenye maiki naweza yani kama mdhaifu sana kwenda kushtaki kwenye maiki basi ni mwanamume mwenzangu. Mwanamke mimi nitamtafuta yule mtu ambaye anayemweza. Umeona babu, mwanangu, mimi rafiki yako ananikosea sana. Hebu muulize mimi nimemkosea wapi? Aishe. Lakini sio vile, ile ni aibu. Alafu mtu unasema oh sijui brand yangu sijui na nini. Kwa hiyo alivyoenda kuwataja kule. Kwa hiyo na wao brand zao.
Alisema brand kwani?
Yes, kasema brand yake kaitafuta muda mwingi sijui na nini anadhalilishwa. Kwa hiyo na wewe ulivyoenda kuitafuta maiki kwenda kuwadhalilisha na wao brand zao vipi?
Mimi ngoja niende.
Chagamba, sisi ni wanamume.
Ndio. Ni wanamume.
Sisi ni wanamume. Kuna baadhi ya vitu tunatakiwa tufanye kiume. Ushanielewa? Sisi ni wanamume.
Ni wanaume.
Alafu sisi ni viongozi. Umeona, kwa wanawake zetu au kwa dada zetu. Ushansoma? Kwa hiyo lazima uoneshe mimi kiongozi. Unapoteleza, anapoteleza. Chagamba, tafuta njia iliyokuwa sahihi. Sio kwenye maiki ya Chagamba eti mimi mtu fulani nimepiga. Ushamba huo. Alafu mwanamume hawezi kwenda kujisifu vitu kama hivyo. Mwanamume haoneshi hela, mwanamume wala hawezi kuonesha dhambi zake. Nakwambia huo ushamba huo.
Onyesha dhambi zako. Onyesha dhambi zako.
Yaani mimi nikae hapa, mimi nimemdhulumu Chagamba, huo ushamba huo. Ushamba huo mimi nakwambia Chagamba, hata kama mimi nimekudhulumu. Umeona, mimi naweza kwenda kuidhinisha mimi Chagamba nimemdhulumu katika wale watu ambao sahihi kuwaelezea. Sio vitu vya live. Umeona, na kweli jamani mimi ile deni nitalipa, ni yangu sio kumdhulumu. Hata kama nimetafsiriwa nataka kumdhulumu.
Lakini sio vile. Mwamba kazingua. Kazingua?
Kazingua.
Kazingua.
Mlifanyani KMC kama ulingoni hivi.
Na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu ile tukio limefanyika baada ya mechi kuisha. Kwa sababu kama ingekuwa kabla, alafu ile mechi tumesuruhu, sio angetuambia nini wale? Tungeanza na wale ndio wametutulia gundwa.
Mnaingia uwanja wa ugenini?
Tunajua sisi hatuna dogo.
Alafu Haya bwana, mimi ngoja niondoke. Hizi karanga.
Hizo karanga ndio. Karibu ndugu yangu.
Shukrani sana kwa kutufuatilia. Mimi kuuliza karanga ndio watu wananicheka.
Alafu Chagamba kuna kitu sija kuonesha.
Kipi tena?
Wewe kila siku mimi nakwambiaga, alafu unanibishiaga. Sasa leo subiri nikuoneshe ili uniamini. Wewe mbishi sana. Si ndio? Mike sipooni hapo?
Ipooni.
Ipooni eh?
Baba Abduli, Miraji mara moja. Debeni watu wanakufuatilia sana, wanakubali sana. Japokuwa hujafika debeni. Ila jina la debeni huwa
Sauti umepeleka spidi.
Ndio jina huwa debeni, watu tukikaa wanakuongelea. Nani? Ferguson.
Sikiliza.
Baba Abduli, Miraji mara moja. Debeni watu wanakufuatilia sana,
Debeni.
Subiri.
wanakubali sana. Japokuwa hujafika debeni. Ila jina la debeni huwa mpenda kukuita Alex Ferguson. Ndio jina.
Alex Ferguson.
Alafu wewe unasemaga mimi majina najipa. Haya,
Bana anaitwa Alex Ferguson kutoka Durban, South Africa huko.
Mwanangu Musa huyu.
27 hiyo.
Musa huyu. Ushanielewa?
Musa Abu.
Musa Abu kutoka Durban, Musa Abu.
Sawa. Oh, sasa hivi Alex Ferguson.
Ushanielewa? Wewe ni mimi Chagamba, mimi Chagamba, mimi sio mimi najipa.
Yamefika 12. Yashafika 12.
Ushasoma mimi toka natoka tumboni. Umeona kwa mama yangu hakuna jina mimi nilojipa. Sijui unanielewa? Hilo tu Kombotisa, Shabani Kisiga Maloni.
Shabani Kisiga Maloni.
Sijui unanielewa? Ibrahim Traore, Che Guevara, umeona Fidel Castro.
Sasa hivi wameongeza Alex Ferguson.
Sijui unanielewa Chagamba?
Sema hawajatoa sababu. Hawajatoa sababu.
Sinaondo.
Sawa, mimi naondoka.
Ujumbe.
Bwana, shukrani sana, yamefika 12 sasa hivi. 12. Ukiacha ila hapa stesheni muulizie kama bigi.